Vijana wasitumiwe na wanasiasa wanaotaka uhalifu kwa ajili ya kufanikisha nia yao ya kuwa viongozi. Narudia, zungumzeni na vijana kwenye wilaya yenu. Vijana wasiwe ni nguzo kwa ajili ya kuwapa umaarufu viongozi wa siasa. Vijana watimize wajibu wao, ni wapiga kura kama umri wao unawaruhusu, lakini wasitumiwe na wanasiasa. Huwa napenda kusema wanasiasa uchwara ambao anatumia vijana kwa ajili ya kuleta vurugu. Mahali pa bodaboda ni mahali pa msingi sana, lazima tuzungumze na wale vijana. Zungumzeni na wadau wa uchaguzi, viongozi wa dini zungumzeni nao. Piteni makanisani, piteni misikitini, piteni na mashehe, mzungumze. Viongozi wa dini ni aibu kujiingiza kwenye habari ya siasa. Wewe fanya mambo yako ya dini. Nimesharudia sana. Ukishakuwa kiongozi wa dini alafu ukajiingiza mambo ya siasa, heshima yako inapungua. Mwisho wa siku utajikuta anajiingiza kwenye uhalifu. Na mimi nitamshughulikia kama mhalifu mwingine, kwa sababu habari ya kusema mimi si ni shehe, mimi ni padre, mimi ni askofu, wakati umefanya uhalifu mimi nitakushughulikia kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo mjitahidi sana wale wadau wa uchaguzi, tuzungumze nao, tujipange nao vizuri. Tunataka viongozi wa kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, nimeshasema mahala pengine, nisingependa uchaguzi huu tutumie risasi, tutumie mabomu kwa Tanzania. Tutumie risasi, mabomu au nguvu mahala ambapo kuna watu hawataki amani. Ndio swala zima huwa nasema utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Watanzania wanatutegemea sisi, wanategemea vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia hili, na nyinyi mchukue nafasi hiyo kuona kwamba mnawajibika. Ndugu zangu wa mkoa wa Mara, kuna baadhi ya mambo ambayo bado yanatutia aibu sisi watu wa mkoa wa Mara, na hasa hili swala kubwa la wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo ilikuwa ni kama jadi. Sasa niwaombe sana wabadilike. Wabadilike wale wachache, najua wizi wa mifugo umepungua kwa kiasi kikubwa. Niwaombe sana wabadilike, wale vijana wetu waache wizi wa mifugo. Ukiendelea na wizi wa mifugo huu, mwisho wake utalaumu serikali. Usiwarithishe watoto wako tabia ya wizi wa mbuzi. Somesha watoto wako. Hiyo culture niwaombe sana ndugu zangu wana Mara, tuachane nayo. Lakini lingine, swala la ukeketaji. Ilikuwa ni mila ya kufanya hivyo baadhi ya makabila kwenye mkoa wa Mara. Hili sasa hivi ni kosa la jinai. Niwatake sana tuache. Unapomkeketa mtoto manake unafanya kosa la jinai, unasababisha kosa la kujeruhi. Na kosa la kujeruhi adhabu yake ni kubwa. Na wale washiriki wanaohusika katika swala hilo nao mnajiingiza kwenye kosa la kujeruhi. Tuache.